Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Leo ndio umeletwa hapa.
Leo nimeletwa hapo nikiwa nimebebwa.
Mfupa huu nyoke sasa.
That bone be straightened right now. This man walk.
Hebu tembea rafiki, tembea, tembea. Makofi kwa Yesu.
Open your hearts to receive. Open your hearts to receive the power of God.
Endelea kufungua moyo wako, endelea kufungua moyo wako.
Open your hearts. Open your hearts, men and women of God.
Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako.
Wewe una shida kwa muda gani?
How long have you having this problem?
Ni miezi mitano mpaka sasa hivi niko kitandani.
Mpaka sasa yuko kitandani, hauwezi kutembea.
And you can't walk.
Siwezi kutembea.
Umesema tatizo nini?
What is your problem?
Ni mbavu, mgongo, kiuno na
Mbavu, kiuno
Ribs,
nyonga.
na nyonga.
waist, just to heal you.
Unaamini Yesu ni mponyaji?
Ni mponyaji na leo naomba kieleweke hapa.
Do you believe Jesus is a healer?
Jesus.
Rise up. Glory to God. Glory to God. He's walking.
Huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba.
He's walking. Thank you, Jesus. Give glory to God. The man is running.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Yesu anafungua.
Kuna mtu wakati naomba ametapika pete.
Our pastor has brought a ring here. When the man of God was praying, someone vomited a ring.
Hii ni ajabu na kweli. Mlete hapa. Huyu ndio ametapika pete.
Nikasema Mungu amenitendea.
Kwa hiyo umefunguliwa.
Ndio, namshukuru Mungu.
So he is set free.
Mpe Yesu makofi Bwana.
Clap for Jesus.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani.
Ninakuamuru mkuu wa ulimwengu, wewe shetani uliowanyang'anya watu wao haki zao kwenye ulimwengu wa roho, now time has come, ondoka juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Karibu tumwabudu Mungu pamoja ili ujengwe kiroho.
Tunapoanza kipindi chetu na kukaribisha mahali popote unaponifuatilia na sisi hapa kanisani kwenye ibada.
As we are going to start, Bishop is welcoming everybody, our followers on social medias and the people here in the church.
Kama unaandika, andika jinsi ya kusameheana.
If you're writing, the message is how to forgive one another.
Fungua kitabu cha Mathayo sura ile ya 18. 18 mstari wa 21, tutasoma kwa kurukaruka mpaka ule mstari wa 27.
We're going to
Biblia inaandika inasema, kisha Petro akamwendea Bwana Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba?
Peter asked to the master, how many times should my fellow wrong me and forgive them until to 7 times?
Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70.
And Jesus said, not only 7 times, but 7 times 17.
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu ya watumwa wake.
Because of this, the kingdom of God is look like a kingdom of a man who wanted to know the member of people that he had.
Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000.
When he started doing it, a man brought before him that he had a debt of 10 talents.
Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyokuwa navyo, ikalipwe lile deni.
Because he couldn't pay, so the master allowed the family to be sold for they could pay the debt.
Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana nivumilie nami nitakulipa yote pia. Mstari wa 27 ambao ndio kwenye lengo, Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni.
27 says, the master forgive that person and forget the debt that he was supposed to pay.
Mungu aliye mtakatifu ana taratibu zake juu ya kanisa lake ili aweze kutembea na watu wake.
The God that is holiness, he has an instruction on principle on how to walk with his church.
Watu wengi sana wamekosewa, wametendewa mabaya na wameumizwa, lakini wale waliowaumiza hawajaja kuomba msamaha, na wale ambao sasa wameumia hawataki kusamehe, na wanaweza wakakiri kwa vinywa vyao nimemsamehe, lakini kwa kweli hajamfungua. Kumfungua ni kumwachilia.
Many people have been wronged, and the people that have been wronging them, they have not come to ask for forgiveness. And the people that are carrying this pain also, they are not forgiving the people that have hurt them.
Mungu anataka sana mtu ambaye ametendewa mabaya ndio asamehe.
God wants that the person that who have been wronged to be the one to forgive.
Na wakati mwingine ni kipimo chako ili Mungu atembee na wewe aliyekuahidi kitu fulani kwenye maisha yako.
And the most of time is your test for your faithfulness to God, so he can walk with you to reach where he wants you to reach.
Na namba mbili, Mungu anataka atofautishwe kati ya kanisa lake duniani na dunia ilivyo.
And then second thing, God wants to be distinguished from the church that he is in the world and the people of the world.
Utalitambuaje kanisa la Kristo duniani?
How will you understand or know the church of Christ in the earth?
Ni pale ambapo wanajua Mungu wao ndio anapiganaga vita upande wao.
It's when you understand that their God is the one fighting on their behalf.
Na utajuaje ufalme wa adui duniani unavyowashika watu? Ni pale ambapo ufalme wa adui unatumia watu wake kuwaumiza watu wa kanisa, kuwaumiza watu ili wasiweze kuachilia. Usipoachilia, usiposamehe, ndipo maadui wanapata nafasi ya kuleta magonjwa, kuleta mikosi, kuleta mauti, kuleta hasara na kila kitu unachoweza kuelezea.
And how will you understand the kingdom of devil? He used his own agent to hurt the church, the people of the Christ, for them to do not be able to forgive, to release, and then they'll be attacked by sickness, they'll be attacked by bad luck and all sorts of problems.
Cha kwanza, lazima moyo wako uamue kumsamehe mtu fulani, uamue kusamehe jambo fulani ambalo limekuumiza miaka mingi. Unalisameheje? Unaamua kusema moyoni mwako, ninakuhurumia kwa sababu ninajua ni adui amekutumia. Kutoka sasa fulani bini fulani ulionitendeaga hili jambo, mbele za Mungu aliye hai ninakusamehe, ninakuachilia. Kuachilia ndio kufungua. Unapomfungua, hata ukienda kukutana naye ukimwambia Bwana, hilo jambo mimi nimeliacha, hilo jambo mimi nimekusamehe, kutoka hapo hakuna hukumu tena ndani yako. Hata kama yeye ana hila, utakuta Mungu anaanza kupambana upande wako juu yake.
Forgiveness, you must make a decision to forgive the person that have hurted you. You go before God in your heart and say and confess before him that this person of this name have hurted me, but before you, Lord, I forgive this person because I feel sorry. Understanding is the enemy use that person, not you. And after that, you release that person.
Kila mmoja atakapomsamehe mwenzake kutoka moyoni,
If everybody will forgive another from their heart,
ndipo Mungu anapoliinua kanisa na kulitofautisha na dunia.
is then God going to uplift the church and distinguish it from the world?
Ndio maana watu wengi wamekaa miaka mingi, huduma haiwezi kusogea wala chochote, kwa sababu wao wenyewe wamekataa kufundishwa na Mungu ili wawe msingi, ili Mungu ajenge matofali kwa washirika wengine kufuata, ili kila mtu anayekuja aje akute anawekwa sawa, maana atalikuta kanisa linaongozwa na Kristo na wao wafuate hivyo, ili Mungu aendelee kuwainua.
Most calls, they don't move forward. Why? Because themselves, they deny themselves by taught by God of his rules to be able to build the foundation. For when the people comes, finds the foundation of God already on the ground for them to just be builded by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakuta kanisa la Kristo wanakaa wana makundi makundi. Mungu hawezi kuwepo kwa kanisa kama hilo.
You find the Church of Christ, they in groups. God cannot be in such church.
Umesomaga Zaburi sura ya kwanza
Have you ever read Psalms chapter 1 and verse 1?
na ule mstari wa kwanza? Mungu hataki baraza la mizaha ama watu kukaa kwenye ombea.
God don't want people in groups to make jokes or to gossip.
Mungu anapoweka msingi anataka watu wamwamini Mungu na kupendana wao kwa wao, lakini si kusengenyana, si kutiana umbea. Ukishaona namna hiyo, maana yake ufalme fulani umeanza kuingilia kuharibu msingi wa Mungu juu ya kanisa.
When God loves the church, he wants the church to be one. But when you see a church in groups start to gossip and have words towards others, you know the foundation of that church have been destroyed and is another kingdom that is taking over.
Maana hizo ni njia za adui kuharibu fahamu za watu za kiroho.
Because that is the way of enemy to destroy people's mindset, spiritual mindset.
Na shetani amewaweza watu wengi sana. Wanampenda Mungu lakini wanapenda umbea, wanapenda mizaha, wanapenda kusengenya. Matokeo yake kumbe hawajui ni tekniki ya adui kuharibu fahamu zao za kiroho. Kwa hiyo Mungu anaposhuka, ufahamu wako wa kiroho ukiwa umeharibiwa, basi Mungu hawezi kutua na kukuongoza. Basi adui anaweza kukuharibu.
Because many people have been destroyed by the enemy. They love God, but they find themselves gossiping about others. So when the kingdom of God comes, he finds you're full of other things that he don't like and he can't be with you again.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what the man of God says?
Hivyo ni vitu vya kuangalia sana ukiwa umeokoka na uko mahali ambapo unajua Mungu yupo. Hivyo vitu ni vya kuangalia sana. Usijinajisi kwa umbea wa kuletewa maneno ambayo huna uhakika nayo, wewe unaelishwa, alafu inakuwa ni hadithi. Unajua inakuwaga kama kitu kitamu, kumbe unaharibiwa, unanajisiwa ufahamu wako wa kiroho.
These are the things to consider so much when you come to the place that God exists or God reigns. Not to hear stories and act over the story that you heard, because that is the way the enemy will use to destroy your mindset.
Wengine wanaaminishwa, wanabebeshwa vitu vingine, wanaenda kuvizungusha kwenye nyumba zao kana kwamba ndio wameenda na Mungu. Unaharibiwa ufahamu wako wa kiroho, my friend.
Some of them, they believe by their leaders given some stuffs, go to put their homes, believing in it. Once you see that, just understand your mindset have been destroyed.
Mbebe Mungu kwa imani kwa njia ya Yesu Kristo. Mbebe kwa imani unapoomba, hata kama unazunguka nyumba yako, mbebe kwa imani. Mungu anapoona imani, Mungu anakuwa pamoja na wewe kwenye nyumba yako, na sio vitu fulani kwa ajili ya nyumba yako.
Carry God in your heart by faith, the God of our Lord Jesus Christ. Even when you pray, you surround your house. Just have the faith, because once God sees the faith, will come and protect your home.
Watu wameondolewa kwa Mungu hivi hivi, wanaona kama ni sawa. Kama Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni maangamizi, ni mauti.
Most people have left the way of God because the Bible says there is a way that seems a good way in the eyes of the man, but at the end is the death.
Kuna neno moja linanishangaza sana ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 3,
There is one word in Galatians chapter 3,
ukisoma wa 4 mpaka wa 6.
Verse 4 to 6.
Paulo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anashangaa, sema mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure. Ikiwa bure kweli, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu,
Who gives you the Holy Spirit and does a miracle among you,
je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani?
does he do that by the rule of the principles or he does by faith?
Mungu anayefanya miujiza
The God that does miracles by the power of the Holy Spirit,
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anafanya hayo kwa matendo ya sheria ama kutokana kwa njia ya imani?
is he acting on the rule or he's acting of the faith?
Ni kwa njia ya sheria.
Is it by the rule?
Sheria maana yake unabeba kitu kinachoonekana, ushahidi,
Rule, that means you carry something that people can see and a witness.
si ndio? Napobeba jambo fulani
Once you carry something and you say, I believe it, you go to your home,
nikasema nimeamini, unaenda nyumbani kwako unasema kwa jina la Yesu, kutoka sasa
you say, in Jesus' name, from this moment,
shetani hutapita hapa, maana nimeweka kwa imani hii kitu hapa.
devil, you won't cross because I've put this stone by faith, so you won't cross.
Kwa jina la Yesu kwenye biashara yangu nimeweka hii, usipite shetani.
In Jesus' name, I've put this stone in my business, devil, you won't approach here.
Kwa jina la Yesu nimeweka na hii, hautapita.
In Jesus' name, I've put it also this, so you won't cross.
Yesu Kristo anauliza, anasema mnapokea miujiza kwa njia ya imani ama kutokana na matendo ya sheria?
Jesus is asking, are you receiving the miracle because of the rule or you're receiving it because of the faith?
Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3, anasema wala msiwe na miungu mingine ila mimi.
The Bible says in the book of Exodus that don't have any other gods before me.
Watu wengine wameaminishwa vitu, wamebeba kama alivyobeba. Sasa kila siku utaenda kuangalia kwa njia ya imani au utaangalia hicho kitu ulichoweka?
Some people have been carrying things they believe in them. Will you believe in God or will you believe in what you're carrying?
Mungu hasaidiwagwi na kitu chochote unaweza kukibeba. Mungu anataka umbebe yeye kwa imani ndani ya roho yako.
God is not assisted by the things that we carry. God is want us to carry him by faith.
Ndio maana anasema mtanijengea nyumba ya namna gani? Kama anauliza nyumba ya namna gani niweze kukaa, na wewe unaweza kumtengenezea kitu cha namna gani ili yeye apitishe imani yako hapa. Mbebe Yesu Kristo kwa njia ya imani. Hata kama unaomba, omba kwa imani.
He's asking, what type of a house will you build for me to sit? Will you build this kind of things for him to sit? Or will you carry him in your heart by faith?
Unapofanya vinginevyo unabeba miungu bila we kujijua kwamba una miungu.
Once you do otherwise, you're carrying gods and idols without you knowing that you're carrying them.
Na watu wengi wameharibiwa, na unaharibiwa ufahamu wako wa kiroho, unakamatwa nafsi yako.
Most people have been destroyed. What is being destroyed is your mindset, and your soul will be captured.
Na kanisani utaenda na utafanya kila kitu, lakini kila siku utaona kimoja kinaharibika baada ya kingine. Moja, kwa sababu tayari umebeba miungu bila we kujijua, umebeba miungu kwenye moyo wako.
You'll be going to church, but you're seeing things start to destroy one by one. Why? Because instead of carrying God, you carry idols and things in your heart.
Nataka nikusihi wakati huu, wasamee maadui zako na kuwaachilia.
I want to ask you at this moment, forgive your enemy and release them.
Na ukijua umewaachilia,
And once you know you have released them, when you remember them,
ukiwakumbuka, moyo wako unawahurumia, unasema hawa adui aliwatumia,
you feel sorry for them. You say it's only the enemy used them.
maana umewafungua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameturidhia kufanya semina mahali hapa ambayo itaanza tarehe 10 mwezi wa pili mpaka tarehe 12 mwezi wa pili, hapa kanisani Vuka Yordan Grace Evangelical Church Tanzania, na itakuwa ikianza saa 8 mchana hapa mpaka saa 12 jioni. Wakati Mungu ananieleza mambo haya, ameniambia juu ya watu wengi ambao wanampenda lakini wana vifungo vya laana ambavyo pia wengine vina halali, vingine havina halali, vingine wameonewa, kwa sababu laana ina matabaka yake.
2022.
Kwa hiyo ningependa nikutangazie, laana ni mbaya. Laana haijalishi unamjua Mungu au hamjui, ikiwa ina halali ni mbaya. Kuna laana ya kizazi, kuna laana ya kukoseshwa, kuna laana za wachawi. Unaweza ukakaa kanisani, kama hujavunjiwa hiyo laana itakutesa. Haikutesi kiroho, kiroho unaenda vizuri, lakini huwezi kupanuka. Mungu amenitia mafuta na kunipa kibali na mamlaka kufungua watu wenye mateso magumu, hata kama yalifinyiwa chini ya ardhi. Zitakuwa ni siku tatu tu, lakini zitakuwa za ajabu sana. Sasa hivi mapigo yaliyokuwa na halali kwako,
Now, persecution that have legal rights over you, punishment of demons
mapigo ya majini yaliyokuwa na halali kwa sababu ya magonjwa kwenye ufahamu wako,
that has a right over your mindset.
nasema na majini yaliyokufunga mara 7,
I speak to the demons that have bind you 7 times.
naamuru majini hayo,
I command those demons, disappear from the mindset of these people.
ondoka kwenye fahamu za watu hawa, achilia fahamu za watu hawa.
Release your mindset.
Nguvu ya mateso,
Power of persecutions.
na kila mtu aliyeteswa nafsi yake,
And whoever that is so being persecuted,
nasema mahali popote walikoiweka nafsi yako,
everywhere that have been there putting your soul.
ninaona nafsi ya mtu imening'inizwa kwenye mti,
I see somebody's soul that is hanging on the tree.
ninaona mti mkubwa umening'inizwa nafsi yako.
I see a big tree and your soul is hanging there.
Yes, kamata huyo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name. In Jesus Christ's name.
Kila mahali walipokukamata, waliokukamata wachawi, shika huyo.
Everywhere that they've captured you, the witch that have captured you,
Waliokukamata wale wachawi
the witch that have captured you,
walikamata nafsi yako, wao wakafanikiwa, wewe ukawa msukule.
they took your soul and they became rich and you became a zombie.
Kuna mtu yuko hapa ameachiwa roho ya ugomvi. Kila wakati unapata hasira, unapata hasira, umeachiliwa roho ya ugomvi.
There's somebody here have given a spirit of conflict.
Kamata huko. In the mighty name of Jesus.
Every time you be tempered and kwa jina kuu la Yesu.
Roho ya hasira ondoka, urudi kuzimu, achilia nafsi za watu hawa.
Spirit of anger, get out and go back to hell.
Yes.
Dear,
Ninaona watu baadhi ambao wameingia kwenye madhabahu, ambazo watu ambao waliachaga njia ya Mungu. Mwanzo waliitwa na Mungu,
I see people that have come to the altar that before they left the way of God, but God called them before.
Baadaye waliacha njia ya Mungu, wakawa wadanganywa na shetani, wakawa wanasikiliza mafundisho ya shetani.
And after they left the way of God and started to listen to the devil teachings.
Na madhabahu yao ikawa ni mlango ya watu wengi kukamatwa nafsi zao na adui.
And their altar or calling became an interest that the devil used to capture people's souls.
Ninaona watu wengi kwa kujua au kutokujua, ulienda kwenye hiyo madhabahu, ulipopeleka sadaka zako, kutoka hapo roho ya kufilisika iambatana pamoja na wewe.
I see the people, most of them, they went to that altar, they put their offering, and from then have been bankrupt.
Roho ya faraka imeanza kuambatana na wewe.
The spirit of conflict have been starting following you.
Na kila wakati unapambana na roho ya mauti kwenye ndoto zako.
And every time you face a spirit of death in your dreams,
Ewe madhabahu uliokamata nafsi za watu hawa,
to you the altar that to be captured these people's soul,
ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kuzimu,
I command you in the mighty name of Jesus that wins the death and the hell.
achilia nafsi za watu uliowashika kwa njia ya fedha.
Release the soul of these people that you binded them through money.
Achilia mali zao,
Release their properties.
achilia viungo vyao, achilia afya zao kwa jina la Yesu.
Release their body parts. Release their healthy. In Jesus' name.
Kila aliyefungwa, nafungua mafundo 7
Whoever is be binded, I open those 7 binders that have been binded by hell.
yanayosimamiwa na kuzimu. Nafungua fundo la kwanza kwa jina la Yesu.
I open the first binders in Jesus' name.
Fundo la pili, nafungua la tatu, nafungua la nne, nafungua la tano, nafungua fundo la sita, nafungua fundo la saba katika jina la Yesu.
The second binders, I open the 3 one. Number 4, I open the 5 one. I open the 6 one. I open the bind number 6, 7. In Jesus' name.
Kutoka sasa, achilia watu hawa, shika huyo, achilia watu hawa.
From this moment, release these people. Release these people.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kila utawala wa adui, utawala wa Freemason, utawala wa giza, roho ya kiganga, roho ya kichawi, kwa jina la Yesu ninakuamuru sasa, achilia nafsi za watu hawa, achilia afya za watu hawa, achilia maendeleo ya watu hawa, rudi kuzimu kwa jina la Yesu.
Every kingdom of devil, every kingdom of Freemason, the kingdom of darkness, the spirit of witchcraft, the spirit of witch doctors, in Jesus' name, I command you now, release the soul of these people. Release their healthy and release their incomes. Go back to hell in Jesus' name.
Waliofungiwa elimu za watoto wao, yes, waliokamatwa fahamu za watoto wao,
The children, their education is be binding deal. They bind your children's mindset.
kwa jina la Yesu, shika mpaka nyuma.
In Jesus' name.
Bwana Yesu asante, maana kanisa ni la kwako, unalitakasa ili ulibariki.
Jesus, thank you. Because the church is yours. You are purifying it so you may bless it.
Kila aliyefungwa watoto wake,
Every person that the children will be binded.
kila aliyefungwa njia zake,
Every person that is where be binded.
na kufungua kwa jina la Yesu.
I deliver you in Jesus' name.
Mafundo 7 yameachiliwa,
7 binders have been released.
magonjwa yanaachiliwa.
Sickness have been released.
Sasa pokea uzima, pokea uzima kwenye kipaji cha uso wako, pokea baraka zako, baraka za Ibrahim, baraka za utumishi, baraka za watoto wako.
Now receive healing. Receive light in your forehead. Receive your blessings. The blessing of Abraham. The blessing of callings. Blessing of your children.
Nafungua watoto wako,
I release your children.
nadai wale watoto wako,
I'm asking for your children.
nafungua mafanikio yao,
I open their prosperity.
nafungua elimu yao, nafungua fedha zao,
I open their education. I deliver their money.
nafungua makampuni yao
I deliver their companies.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Nawafungua kwa jina la Yesu.
I deliver you in Jesus' name.
Kila aliyefungwa njia zake.
Whoever that is where have been binded.
Kuna mtu anasumbuliwa na kifua kikuu muda mrefu. Roho ya kifua kikuu imekaa kwenye kifua chako.
The spirit of asthma.
Umekuwa mtu wa kukohoa na kupata dawa ambazo hakusaidii.
You're
Unafunguliwa kifua chako.
just been delivered. You've been taking pills, but you suffer from asthma. You've been set free.
Kuna mtu ameteseka miezi 7.
There's somebody have been suffering for 7 months.
Miezi 7 unateseka.
7 months you've been suffering.
Bwana anaambia inua moyo wako nitazame mimi Mungu, ndiye Mungu nikuponyaye.
Lord say, rise up your eyes and heart and face God, and is God going to heal you?
Mateso yaliyokaa miezi 7
Persecution of 7 months.
ninayaamuru kutoka sasa yaachilie mwili wako
I command it from this moment to release yourself.
na kufungua uwe mzima.
I set you free.
Na achilia uzima wa Kristo ndani yako
I release the life of Jesus in you.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Naona kuna mtu ambaye mchumba wake amefichwa na majini. Bwana anaambia kemea hiyo roho ya majini, maana imemficha mchumba wake katika jina la Yesu.
In Jesus' name, I rebuke you, dear.
Nakukemea, yes. Nakukemea, achilia huyo mtu.
I rebuke you, release that person.
Nakukemea, achia mchumba wake atokezee.
I rebuke you, release that fiancé.
Yes.
Dear.
Hakuna anayeweza kushindana na Mungu aliye hai.
There is no person that can fight with the living God.
Kila roho iliyoshindana na wewe inapondwa kabisa.
Everything that is fighting against you will be vanished completely.
Kifafa cha mimba.
Traditional epilepsy.
Ninaona roho iliyofunga mtu kiuno chake.
I see a spirit that is tying somebody's waist.
Bwana anaambia inangojea mimba yako inapoanza kukua ili isemekane ni kifafa, alafu iharibu hiyo mimba. Hiyo roho imekaa kama kifafa. Roho ya mauti iliyokaa kama kifafa cha mimba.
The spirit of death that is sitting like epilepsy spirit.
Bwana anakukemea, ondoka.
Lord is rebuking you, get out.
Achilia miili ya wanadamu
Release the people's body.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Jina lako nani?
What is your name?
Cornelius Simba.
Una majuto ndani yako,
You have regrets in your heart.
tena majuto yasiyoisha,
The endless regrets.
lakini Yesu anakupenda.
But Jesus loves you.
Usifike mwisho, maana Yesu anakupenda.
Don't reach end because Jesus loves you.
Kwa nini unataka kufika mwisho na wakati Mungu anakupenda?
Why do you want to reach to the end when Jesus loves you?
Kila mtu Mungu nitamchukua kwa saa yake kuja mbinguni.
Everybody will be taken by the time of God to go to heaven.
Yamkini ili wewe upate kujifunza pia juu ya Mungu hata kama ni kwa magumu.
So you may learn about God even if it's through hardships.
Bwana anaambia nikuombee rehema, nikufungua ufahamu wako
God is telling the man of God to pray for mercy and deliver your mindset so he can remember you again.
ili akukumbuke tena. Baba Mungu,
Father God,
kama anavyoomba rehema kwa ndugu huyu, ndivyo ambavyo wengi ambao Baba unawafungua kwa rehema zako.
as I ask mercy for this man, is the mercy you're going to give most of people.
Naomba msamehe
Please forgive him.
kila maneno mazito yaliyopita kwake na kwa familia yake pasipo kujua madhara yake. Mrehemu Mungu.
Every word that passed through him and his family without him knowing, please have mercy on him.
Mrehemu Bwana.
Have mercy on him.
Mrehemu Bwana.
Have mercy on him.
Mkumbuke tena Bwana.
Remember him again, O Lord.
Mrudishe katika nafasi.
Put him back to his position.
Mpe furaha na amani.
Give him peace and joy.
Na kufungua katika jina la Yesu. Na Bwana akukumbuke.
I deliver you in Jesus' name, and may the Lord remember you.
Toka sasa Mungu anakukumbuka.
From this moment, God is remembering you.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Fatma Mohamed kutoka Mombasa, Kenya.
Sawa.
Nilikuwa hapa siku ya Jumapili wakati Bishop aliniita kuniombea.
Ndio.
Nilianguka na kupoteza fahamu dakika 2. Wakati niliamka nilisikia mwili wangu umekuwa mwepesi.
Umekuwa mwepesi.
Amen.
Kwani kwa mwili wako alikuwa kuna tatizo gani mpaka ukajifeel kwamba uko huru?
Nilikuwa najihisi kama nimebeba matofali kwa mgongo yani.
Ulikuwa unahisi kama umebeba matofali kwa mgongo?
Yeah.
Kizazi chako kilikuwa kina shida?
Kilikuwa kinavuta kama sumaku hata nafsi yangu baada ya service ya Jumapili. Yani imeisha kabisa.
Imeisha kabisa.
Yeah.
Nani kakufanyia hivyo Fatuma?
Mungu.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo unampenda Yesu sasa?
Ndio.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Amen. Clap for Jesus.
Mungu akubariki sana.
Madam Fatuma here being delivered.
Ndio maana mama huyo ana furaha sana.
That's why she's happy, because Jesus has set her free.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Akakutendee kabisa yale ambayo ulikuwa unayahitaji siku zote.
And
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Shika tumbo lako.
hold your stomach.
Baba, angalia mwanamke huyu ametoka mbali kwa sababu ameamini. Mrehemu yeye, mrehemu mume wake, mrehemu na wale ndugu wa karibu, maana watakuinua wewe peke yako, kisha utawafundisha hatua kwa hatua ya kukujua wewe,
Then teach them step by step on how to know you, God.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Jesus mighty name.
Kwa jina la Yesu.
Mateso,
Sufferings.
mateso ondoka.
Suffering, get out.
Roho ya mateso kwa mume wako,
The spirit of suffering from your husband.
mateso kwenye ndoa yako,
Suffering in your marriage.
mateso kwenye kizazi chako.
Suffering in your womb.
Out!
Toka.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Fire in the mighty name of Jesus.
Moto kwa jina kuu la Yesu.
Na kufungua kizazi chako.
I deliver your womb in Jesus' name.
Toka sasa.
From this moment.
Mume wako afunguliwe.
And your husband should be also set free.
Na kutenga na nguvu za majini na mauti.
I disconnect you from the power of demons and death.
Zisimkamate mume wako tena.
And this situation never to hold your husband again.
Natamka uzima.
I speak life.
Natamka ushuhuda katika jina la Yesu.
I speak testimony in Jesus' name.